यारा मैं समझा नहीं।
Okay, basi timu Ali inazidi kuwaburudisha zaidi, angalau kidogo mtabasamu.
कहती घर पे चलो कुछ घंटे रह लूंगी, घर पे लूडो खेलूंगी, वो बोली दिल भी दे दूंगी। घर पे लूडो खेलूंगी, वो बोली दिल भी दे दूंगी।
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, सही है। क्या बात है, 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 सही है। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है।
घर पे लूडो खेलूंगी, वो बोली दिल भी दे दूंगी। घर पे लूडो खेलूंगी, वो बोली दिल भी दे दूंगी।
Okay, basi nakukaribisha katika sehemu ya 143 ya Love and Secret, yani 143 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer.
हो गई
Nambari yangu ya kibusiness ni 0713098636. Basi bila ya kuza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 143 ya Love and Secret, lakini bila kusahau sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice.
हो के दर्द
Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
घर पे लूडो खेलूंगी, वो बोली दिल भी दे दूंगी। घर पे लूडो खेलूंगी, वो बोली दिल भी दे दूंगी।
Ulan yine mi siz lan? He?
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambayo pilot alikuwa amekuja kukamatwa na vijana ambao mtu wao aliweza kuuliwa na pilot, yule babake wa kambo Tukche.
Akıllanmayacak mısın? Dedim.
Artık iyice emin oldum. Ben
Sasa hivi nina uhakika moja kwa moja kwamba mimi siwezi kuishi bila wewe.
diyorum.
Hasira, kuongezeka, kushindwa kwa mambo, vyote hivi siwezi kuvifanikisha bila ya kuwa na wewe Sevda.
Yarın beni ben yap. Bu kadar uzak.
Kuwa karibu na wewe najisikia furaha zaidi.
Bencillik yap. Seni sevdiğimi
Nijilihisi pengine nitakuwa mbinafsi nikikwambia nakupenda bila kuwa na uhakika kwamba na wewe unanipenda pia.
inanabileceğimizi.
Lakini sasa hivi nina uhakika kwamba unanipenda.
Lan kılçık, gel lan buraya.
Basi Ali akiwa anaendelea kuswali, Balati aliweza kumuita Emra.
Lan.
Alimwambia, kwa nini unafanya mambo bila utaratibu?
Verdik diye sandın kendini.
Kwa sababu tumekupa funguo, unahisi pengine wewe ndio mmiliki wa kila kitu.
Ben sadece
Akamwasha kofi.
Hadi.
Kaambia wewe ni mpuuzi mmoja, huwezi ukafanya mambo vile ambavyo unataka. Kamuongeza lingine tena.
Ne olur?
Huyu ndo mbabe wa jela, anaitwa Batal. Jina lake halisi anaitwa Hayati Vakram. Basi baada ya kumwadhibu na Ali alikuwa anamaliza swala, alimwambia Emra, hebu simama kwanza. Pole. Kaa pale.
Hoca.
Akamwambia mwalimu, we mwache huyo, kwa sababu bado sijamaliza biashara naye.
Daha işim bitmedi.
Ni vyema ukakaa pembeni, usiingilie hili. Alimwambia wewe kaa pale.
Bir daha
Akamwambia kama ukimgusa tena huyu mtu, kama ukimgusa, na kuahidi kwamba nitakushughulikia barabara.
göremez hale getiririm.
Hawa wanashangaa inakuwaje mgeni alafu ajifanya mbabe ndani ya jela. Lakini aliwapa warning wasisubutu kumgusa tena.
Ne diyorsun hoca sen?
Aliambia unasema nini mwalimu?
Ne diyorsun?
Unasema nini wewe?
Namazını kıl, sevabına bak.
Wewe fanya ibada yako, haya mambo mengine hayakuhusu.
Meşgul ol. Olmayan işlere.
Usitufanye tutende dhambi ambayo hatutaki kutenda hapa.
Dini
Akamwambia basi umeelewa vibaya juu ya imani.
yanlışsam
Imani haitaki kumuona mtu akiwa anamwacha mwingine anaonewa, nikiwa namwangalia.
tamdır.
Dini yangu hairuhusu hivyo.
Akıllı ol.
Akamwambia mwalimu, kuwa makini.
Hani değil.
Akamwambia usio msikiti kwamba unaweza ukatoa mahubiri yako tu hapa.
Peki kürsü
Haya mahubiri yako peleka huko msikitini.
feda edip bizi günaha sokma.
Acha kujisababishia matatizo ambayo hayakuhusu.
Ben diyeceğimi dedim baba.
Akamwambia kila kitu ambacho nimesema kiko sawa.
Çocuğa dokunursan
Sasa ole wako mguse tena huyo.
bilirsin.
Utajibia kwa kitendo ambacho utakifanya. Nadhani umenielewa vizuri. Nitakapokuwepo mimi hapa, hakuna mtu yeyote kuumizwa.
Allah zalimleri sev.
Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu hapendi matendo ambayo nyinyi mnayafanya.
Karnım ağrıyor.
Akamwambia unaongea nini wewe? Mimi ndio mmiliki wa hili eneo.
Geleceksin.
Naomba uelewe hilo kuanzia sasa hivi. Shughulikieni huyo. Kwa hiyo akawa amewaagiza vijana waweze kumshughulikia Ali Hoja. Ali akahesabu namba Namba hizi ni chache sana kwa Ali.
Bu gece
Huku Sevda bado anaendelea kusoma barua.
şimdi
Anasema usiku huu haupo hapa. Hii nyumba naiona niko mpweke sana. Nimezoea kukuona sauti yako ikitoka kwenye chumba kile pale, ikigonga pande zote.
bu böyle olmayacak.
Lakini saizi haiko hivyo.
Fazla.
Siwezi kukaa mbali na wewe.
Teslim olacağım.
Mara mlango ulikuwa unagongwa muda huo. Ilibidi aende akafungue, sijui ni nani. Anafungua mlango akuwa mwingine. Alikuwa ni Yudavad. Yudavad amenuna kweli kweli, hataki kumuona Sevda kabisa.
Bir de abla.
Anaambia da Sevda, wewe sio dadangu tena kuanzia leo.
Sen artık benim ablam değilsin. Ne işin var hocamın evinde?
Unafanya nini kwenye nyumba ya mwalimu wangu?
Ali hocam seni çok sevmişti.
Mwalimu Ali umemuuzi sana. Umempeleka jela licha ya upendo wote ambao alikuwa anakupenda.
Evlendin.
Na umeenda kuolewa na mtu mwingine.
Neden buradasın?
Kwa unafanya nini sasa hapa?
Bu ev seni istemiyor artık.
Nyumba hii haikutambui tena wewe. Hata mimi sikuhitaji pia.
Şikayeti geri çektim.
Akamwambia
Ali yarın serbest.
nitamtoa kesho kwa sababu nimeenda kukanusha yale mashtaka.
Seni sevmeye
Akamwambia tukifanya hivyo itasaidia nini? Kwa sababu mwalimu wale ataendelea kukupenda pia.
aşkından nasıl kurtulacak?
Utawezaje kutoa pendo lake pia?
Hocam bir kardeşini kaybettiğinde,
Unajua mwalimu wangu alimpoteza ndugu yake.
bir de oğlunu kaybettiğinde ölmüştü.
Alimpoteza na mtoto wake pia, hivyo alikufa. Alikufa kifikra.
De öldü.
Na saizi amekupoteza wewe, atazidi kufa zaidi.
Ne yaptım?
Umemfanyia nini mwalimu wangu? Mbona alikuwa anakupenda sana lakini kwa nini umtendee hivyo? Maneno yalikuwa na mchoma zaidi Sevda. Yudavad ameongea pointi tupu leo. Basi tunarudi kwa pilot akiwa amewekwa mtukati, watu wakiwa wanataka kumshughulikia.
İçin Alper abiyi vurdun.
Wewe ulimuua kakaangu Alper. Kwa hiyo ulifikiri labda pengine mambo yameisha. Mambo bado yanaendelea.
Ulan bir kere de
Amesema angalau umeniona.
zaten
Unajua siku zote huwa nahuzunika sana mtu ambaye nataka kumuua alafu nikamwacha endelee kuishi. Pasta akageuza, piga kichwa moja cha maana sana. Jaribu bahati yake wapi, lakini akawekwa chini ya ulinzi tena. Hakuna kuleta janja janja hapa.
Zıplama içi.
Akamwambia hili eneo litakuwa kaburi lako kama ukifanya mchezo. Mara tunaona Tukche anaokota bastola, ana point sijui nani ambaye anampiga. Akashuti ya kwanza. Pilot ya baba akachukua bastola na akaanza kuwamaliza. Anaua kabisa. Hii ndo tofauti ya Ali na pilot. Pilot huwa anaua moja kwa moja. Ali huwa anawapiga sehemu ambazo baadaye anajua atawapeleka hospitalini na watapona. Anaambia uko salama? Aliambia mimi niko salama. Uko sawa kabisa eh? Akaambia wewe je? Hata mimi niko salama. Tuondoke hapa. Hebu subiri kidogo. Ilibidi achukue bastola kuwashikisha. Ionyeshe kama vile walikuwa wanashambuliana wenyewe kwa wenyewe. Kisha wao wakaondoka ile eneo. Ali naye huku anazidi kutembeza dozi ndani ya jela. Piga kweli kweli. Walipoona wamezidiwa, basi hiki ndicho ambacho walichoamua kufanya. Walichukua silaha ambazo walikuwa wameficha chini ya magodoro yao, visu, magongo, bisibisi, nondo. Kwa hiyo Ali akaona tayari ugomvi umeshakuwa mkubwa huko. Huku Sevda anapita mtaani, watu angalie, ndio huyo hapo.
Ali Hoca'yı hapse attılar.
Huyu ndo ambaye amempeleka mwalimu Ali jela huyu.
Ne istedin Ali?
Hao ni hata aibu.
Bir de düğün yaptın o adamla.
Hapo ameenda kuolewa na mtu mwingine. Sio kana tabia gani aka kabinti aka.
Kızım.
Akakutana na bibi mwingine.
İnsafın yok mu?
Akaambia hivi una utu kweli ndani yako?
Hocanın eline bak.
Hivi unajua ni watu wangapi ambao wanamtegemea mwalimu Ali?
Senin yüzünden
Alafu umempeleka jela. Yatima wamezidi kuwa yatima zaidi.
bir daha
Maskini wamezidi kuwa maskini zaidi. Familia nyingi zilikuwa zinamtegemea Ali.
seni
Alafu umempeleka jela. Hivi unaofahamu kweli wewe?
demezsin.
Huwezi kupata tabasamu.
Artık güle.
Hata uchanganye na kulia huwezi kupata, mwanaharamu wewe.
Burnu sürtülsün.
Akaambia umewapiga vizuri, lakini kama wajifanya smart zaidi basi pambana nao na hawa. Basi saizi anapambana na watu wakiwa na silaha, tena silaha nzito zaidi. Lakini Lakini kila anayekuja alikuwa anapokea la kwake ambalo linamweka pembeni, anashindwa kunyanyuka tena. Shindilia ya maana, piga za chembe kweli kweli. Napigwa ngumi ambazo kiinuka unakuwa kweli ni kidume. Jaribu bahati kakwepa, peleka ya pili wapi? Piga vifuti vya mbavu. Piga ngumi moja ya maana sana. Hatimaye ndani ya dakika kadhaa watu wote wako chini. Mwamba amebakia mmoja tu, Ali Huja. Sasa anamfuata Hayat Vikram Balatli. Anajaribu bahati yake kupeleka kisu, lakini wapi? Ali ni mjuzi zaidi kuliko yeye. Anamkunja mkono hivyo na mzee wa watu anaachilia kisu mdogo mdogo. Shindilia ngumi moja ya maana. Shindilia nyingine ya pili, mzee chini. Alafu akamsogelea pale ambapo alikuwa amedondoka.
Nasihata çok ihtiyacım var. Bundan sonra sen ol.
Akamwambia kuanzia leo hii hakuna kumsumbua mgeni yoyote ambaye anaingia humu.
Tanımadığım bir...
Wewe si mmiliki wa humu. Simama.
Hadi siz de kal.
Na nyie kila mmoja asimame akae katika kitanda chake haraka sana. Sasa Ali ndo amekuwa mwamba wa gereza. Mara msimamizi anaweza kuingia askari.
Ne oluyor lan burada?
Nini kinaendelea hapa?
Hocanın vaazını dinliyorduk.
Akamwambia mwalimu wale alikuwa anatupa mahubiri.
Bu masanın
Mahubiri gani ambayo amewapa nyie? Meza ziko chini, kila kitu kimedondoka hapa.
Uygulamalı anlatıyordu.
Akamwambia utoaji wake wa mahubiri ni tofauti, ndio maana meza zimevunjika.
Balatlı.
Akamwambia Barati, hii gharama utalipa wewe, nitakuandikia bili. Alimwambia wewe andika tu.
Hoca, bu vaaz burada bitmedi.
Akamwambia mwalimu, usifikiri mahubiri yameishia hapa, tutaendelea siku zote.
Kürsüm sana her zaman
Akamwambia nakukaribisha siku zote, bado niko tayari na kusubiria.
sen.
Ukiwa tayari muda na saa yote unaweza ukaja tu.
Hoca, bu vaaz burada bitmedi, bilmiş ol.
Kürsüm sana her zaman açık Balatlı. Ne zaman nasihat istersen gelebilirsin, beklerim.
Basi baada ya kuwashughulikia barabara, baada ya kutembeza dozi ya kufa mtu, anarudi kwenye kitanda chake, anamwambia vipi, uko sawa?
İyiyim hocam.
Emra anamwambia niko sawa mwalimu, asante sana kwa kuniokoa. Tunarudi kwa Yudavad akiwa katika store ya mwalimu Ali, Ali Huja.
Hayır haber inşallah.
Akamwambia vipi mwalimu Ali amekuja? Maka nimeona mlango umefunguliwa. Akaambia hapana, ila kesho naachiliwa, atatoka jela.
Yarın çıkacak. Temizlik yapıyorum.
Ndio maana nimekuja kusafisha, akifika akute kuko sawa. Basi sawa, mimi nitakuja kesho.
Ben tekrar.
Hakuna shida mjomba Irhan. Basi wakati anaendelea kufanyafanya usafi ndani ya ile ofisi ya Ali, aliona ile barua ambayo alikuwa ameituma Duygu kwa Ali, na Sevda alikuwa ameitupa pembezoni kidogo. Alivyoweza kuifungua, ilikuwa ni ile barua ambayo anakumbuka Duygu alimwambia kwamba nimepeleka barua kwa mwalimu Ali, lakini
Bir mektup. Ne olduğunu öğren.
Tamam Duygu abla.
nahitaji rudi ile barua. Alimwambia hakuna shida, na siku ile aliweza kuikosa, leo ameiona. Na muda huo pia pilot alikuwa anampeleka Tukche,
Gitmeseydin bitirmişler de.
Silahsız dolaşabiliyor
anamwambia we huwezi kutembea bila silaha, kuna watu wengi sana ambao wamekuzunguka.
Bir söz verdim.
Lakini Duygu anataka hivyo.
Ya senden böyle bir şey.
Anamwambia kukuambia uache silaha ni sawasawa na kutaka uweze kufa, kwa sababu watu hawezi kuacha salama,
Böyle bir şey ister.
Ne bileyim.
siku zote watu wanakushuti. Akasema kwa sababu yeye ni famasia, pengine anataka apate mtu ambaye anaendana na yeye, kwa hiyo ndo maana nakubaliana na kila kitu, nitafanya kila kitu ambacho anataka.
Demiyorum. Yani olduğum gibi kabullenebileceği bir yer.
Ama sen olamazsın.
Akamwambia huwezi kufanya hivyo, huwezi kubadilika.
Sen değişemezsin. Sen değişmek istesen bile buna müsaade
Hata kama ukibadilika wao hawataruhusu uweze kubadilika.
etmeni istemek.
Huwezi kuacha silaha kabisa. Ukiacha silaha ni sawasawa umekufa, kwa sababu watu wanakushambulia muda wote.
Zaman ölmeyeceksek de
Akamwambia kama mimi nikifa kwa sababu ya Duygu, wala sina tatizo, niko tayari. Haya maneno yanamchoma zaidi Tukche, kwa sababu naye tayari ana chembe chembe za upendo kwake.
ben seni eve bırakayım.
Ambia nitakupeleka nyumbani, Duygu ananisubiria na nimemweka muda mrefu sana.
İstersen şöyle dur.
Akamwambia unaweza kanishusha tu hapa, sio lazima unipeleke huko, nitatembea kwa mguu.
İki adımlık
Anamwambia hapana, siwezi kukuacha mpenzi. Kwa nini nikuache hapa? Basi wakati anapita eneo hili aliona ofisi ya Mwalimu Ali imefunguliwa.
çıkmış bu.
Akasema Mwalimu Ali amerudi nini? Mbona ofisi iko wazi? Hebu ngoja kwa nikamsalimie basi.
Ilibidi ashuke kwenye gari na kwenda kumsalimia Mwalimu Ali kama ni kweli ameachiliwa kutoka jela. Aliingia kumwona Mwalimu Ali zaidi ya Yudavadi. Ambia Yudavadi, Mwalimu Ali yuko wapi?
Daha çıkmadı.
Mwalimu Ali anaachiliwa kesho bwana, sio leo.
Ben öyle.
Nimeona mlango uko wazi nikajua pengine yupo. Kwa hiyo nitaka nije nimsalimie.
Ben de çıkmış olsun diyelim.
Kwa hiyo ndio maana nilisimama hapa.
Yarın gelir bir geçmiş olsun.
Aka basi nitakuja kesho.
Eyvallah.
Lakini wakati anataka kuondoka alimuona Yudavadi anasoma barua. Alimwambia, naona mambo si mabaya Yudavadi, eh?
Bana
Barua kutoka kwa Ezgi nini?
Tabii.
Akaambia hapana, hii barua kutoka kwa dada Duygu. Sasa anashangaa, barua ya mpenzi wake na kuwaje ije kwa huyu Taila? Duygu?
Duygu ne alakalı lan?
Duygu amekuletea barua wewe?
Resimde yazmış buraya
Akaambia hapana. Dada Duygu aleta hii barua muda mrefu sana na alinitoa mimi nije kutafuta, alikuwa amemwandikia Mwalimu Ali, lakini sikuweza kuipata.
dolabını
Leo wakati nafanya usafi nimeweza kuipata hii barua.
yapmaya devam etmem
Kwa hiyo inatakiwa nimalize kufanya usafi alafu niipeleke.
götürmüş.
Au kama vipi mpelekee wewe basi kaka pilot. Ambaye hebu tuone kwanza. Ikabidi asome ile barua iliandikwa, Ali, siwezi kuficha hisia zangu tena.
Saklayamayacağım. Sabah.
Tangu mara ya kwanza nilivyokuona katika eneo hili, nimetokea kukupenda sana. Moto unawaka ndani ya kifua cha pilot. Yaani haamini mtu anayempenda, kumbe hisia zake ziko kwa mtu mwingine.
Şimdi
Inazidi kumuumiza. Nasema huu ni upuuzi gani?
Sen bilmiyorsun.
Ambaye ulikuwa hujui hivi kwamba Duygu na Mwalimu Ali alimkata jicho moja hivi, akamwambia shut up, stop that nonsense, acha kuongea upuuzi kabisa.
Duygunun Ali.
Basi mwamba akiwa anatoka akiwa amekasirika sana, yani haamini, yani mtu ambaye anambadilisha, alafu leo hii kumbe mapenzi yake yapo kwa Ali. Ali hujaa.
geliyorsun değil mi?
Anakumbuka baadhi ya matukio, na ndio maana ile siku ya harusi Duygu alikuwa amekasirika sana na alikuwa hataki hata kwenda.
Var.
Yoksa
Alimwambia hutaki kwenda kwa sababu ya Sevda na Mwalimu Ali. Kumbe maneno yake yalikuwa ni mule mule.
yani ne bileyim hani gelmek istemiyormuş gibi halin var da.
Basi mwamba anapokumbuka haya anapata uthibitisho na anazidi kukasirika zaidi. Basi na hapo inatukamilishia sehemu ya 143 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 144 ya Love and Secret, yani 144 ya mapenzi na siri.